Habari gani wanafamilia 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea mitandaoni huko.
Yep.
Pamechafuka kweli kweli, lakini kuchafuka kwake bwana, kuna watu wamezua utata. Kuna wengine wanasema kwamba inawezekana hapa kuna kitu kingine tofauti na ndoa, wengine wanasema kwamba ni ndoa, wengine wanasema nini, lakini hii hapo hivi yote imeibuka ni kutokana na jinsi ambavyo Zuchu alikuwa anajielezea kwenye ile interview.
Mm. Sawa. Sawa.
Jinsi ambavyo anajielezea inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo anajaribu kukwepa
Mitego ya maswali.
mitego tofauti tofauti ambazo anajaribu kutegwa na wakina Juma Lokole kwamba Diamond ni mpenzi wake.
Mm. Sawa.
Lakini Zuchu aliweza kuulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea tarehe 14 na akawa amejibu tofauti kabisa na kitu ambacho sisi tulikuwa tunatarajia. Lakini akina Juma Lokole wakakataa, wakasema acha kutudanganya Zuchu.
Mm. Hata kuamini. Mm.
Zuchu unaenda kuolewa. Akasema hapana zamani jamani, mimi hiyo kuna show yangu ni show ya Valentine, usiku wa wapendanao ndindi ndindindi.
Kama mm. Ndindindi.
So atakuwepo pale, nitakuwepo na timu yangu, wasanii pia tofauti tofauti watakuwepo, lakini itakuwa ni show yangu, na hiyo show itakuwa ni show ya wapendanao, show ya Valentine Day, show ya wapendanao ndindindi, usiku wa wapendanao ndindindi pale Mlimani City.
Mm. Sawa.
Na akaweza kusema sijui kuna tiketi, sijui kuna nini na nini na nini na vitu kama vile, lakini wakakataa, wakasema hapana Zuchu, acha kutudanganya, kwa sababu sisi taarifa tunazo na taarifa zinasema wewe unaolewa na nani?
Sawa. Simba.
Na Simba. Akasema hapana jamani, Simba mimi atabaki kuwa ndugu ya na bosi wangu, tunaheshimiana na nini.
Boss.
Akasema acha mambo yako wewe, kwani mabosi aga hawaoi wafanyakazi wao, wanaweza kuoa.
Mm. Wao wafanyakazi wao. Mm.
So akawa anategwa pale maswali, sijui kwenye ile familia unamkubali nani?
Sawa.
Akasema namkubali sana Mama Dangote, namkubali sana Uncle Shamta, ananipenda kwa moyo wote.
Mm. Sawa.
Wakamwambia hongera sana bwana kwa kuweza kuchomoa vigogo, umewashinda wa vigogo waliokuwepo pale wameondoka, lakini wewe sasa hivi unaonekana ndo upo, akina Tanasha, akina Zari, akina Hamisa, wote hawana nafasi, ila wewe ndo umepata.
Kina Tanasha, Nazari. Mm.
Akasema jamani, akawa design kama anapata kigugumizi, anashindwa kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wale
Shindwa. Mm. Namlazimisha.
wanamlazimisha fulani hivi aweze kukubali kitu ambacho yeye amekataa.
Mm. Sawa.
Sasa tunashindwa kuelewa, je, ni kweli ameficha
Mm. Unajua inakuwa na kigumizi sana hii swala kwa sababu ujumbe wa mamake, ujumbe alioandika mamake kwamba ni ndoto ya wanawake wengi sana, kitu ambacho ndoto ya wanawake wengi, wengine sio wasanii, eh?
au show? Kwa show ndo ndoto ya wanawake wengi.
Kwamba maana hiki mwanangu anaenda kukifanya ni ndoto ya wanawake wengi sana. Kwa maana yake wanawake wengi wanatamani kufanya hicho kitu anaenda kufanya Zuchu. Kwamba siku ya jana kwanza kwamba itakuwa ni ndoa, kwa sababu wanawake wengi wanatamani pia kuolewa, wakatolea mfano vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza kaamini sasa tena mhusika ameshakataa, anasema ni show yake. Sasa tufanyeje sasa ndugu yangu? Kila Juma Lokole wenyewe wanataka kuamini kama ni show yake tu, wanataka kuamini ni ndoa. Mambo ni mazito sana kiukweli. Mambo ni mazito. Kina Juma Lokole mpaka anasema kwamba Uncle Shamte ndo alipeka, alikuja alitoa mahali nyuma, alileta mahali. Alipeka mali Zanzibar. Jamani.
Alipeleka barua.
Alipeka barua. Jamani. Mbona hatari sana jamani haya mambo haya. Wanamlazimisha Zuchu, lakini Zuchu anasema ni vitu vingine tofauti kabisa. Lakini vile vile Zuchu anasema kwamba siku hiyo ndio tutamwona mpenzi wake. Kwa sababu anasema kutokana na mchezo tofauti, kutokana na mchezo ambao atakuwa anafanya, yeye atasimama kucheza ule mchezo na mpenzi wake. Mpenzi wake ni nani? Zuchu anasema hana mpenzi, tutamjua siku hiyo tarehe 14. Licha kwa kwamba ni show yake kasema, lakini amesema kwamba kutakuwa na ile kupigana kwa mito, unapigana na mpenzi wako, vitu kama hivyo, sio kupigana mangumi.
Hapa anasema hivi.
Zuchu jamani, Zuchu umependeza.
Ni.
Sana.
Yaani kwanza waonyeshe watu wa YouTube hina uliopakwa hina.
Hina.
Alafu tutauliza maswali hina.
Usiku wa ina.
Jamani watu wa YouTube tunaomba tu yuko nani kule? Yuko nani kule?
Yuko nani bwana Jimmy Jimmy?
Yuko bwana Jimmy Jimmy. Jimmy Jimmy naomba uvute zoom hina.
Zoom ina hiyo.
Pamoja na Alberto.
Hina ya Zuchu.
Haya, nyosha nyosha.
Nyosha mikono juu Zuchu hivi.
Nyosha biharusi, nyosha.
We nyosha.
Mambo hayo.
Tuone mambo.
Ona.
Na mchoraji pia eh.
Bwana Jimmy Jimmy mchoraji mashallah.
Mashallah.
Alafu ina ya Kizanzibari hiyo.
Zuchu karibu.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Mambo matamu. Mambo yamenyooka. Mtoto umenawili.
Mtoto umenawili.
Jamani.
Na Zuchu kanenepa.
Zuchu amenenepa.
Pesa idanganyi bwana, alhamdulillah.
Amenenepa na mazoezi yote anayofanya, lakini imekataa.
Imekata.
Imegoma.
Mazoezi yale si kwa ajili ya pumzi tu.
Ni pumzi tu eh.
Amna, lakini yuko ana mwili fulani mzuri. Mwili wa kimwanamuziki.
Zuchu saizi una raha eh?
Mimi nina raha kila siku.
Lakini sasa hivi imezidi ndugu yangu eh.
Amna huku kunenepa basi tu ni maisha nadhani alhamdulillah Mungu riski ameiweka pale basi.
Mambo mema.
Lakini mimi nina raha kila siku.
We. Hadi tabasamu yake jamani.
Jamani.
Yaani anaonekana na kitu fulani hivi amazing eh.
Yaani
Yaani ana raha moyoni.
moyo wake, nafsi yake inapapatika muda wote.
Jamani, Zuchu karibu kwenye Mashamsham kwa siku ya leo. Tulikuwa tunakusubiri na wasikilizaji wetu kwa ujumla walikuwa wanakusubiri kwa hamu zote.
Asante.
Tukasema jamani, sisi hatulalagi na jambo.
Ndio.
Umenielewa?
Na kwa nini?
Sisi hatukabichi, labda ndio wanamsikia Zuchu kwa siku ya leo. Zuchu ni nani? Okay. Haya, lakini Zuchu huyu huyu katika familia yake wako wangapi? Labda
Mimi ndo wa kike peke yangu, kwa nimebakia na
juzi mama yetu kipenzi, Malkia wa Mipasho nchini Tanzania, aliandika kwenye ukurasa wake anakutakia kila laheri katika kitu ambacho unaenda kukifanya kikubwa ambacho kinakuja katika maisha yako, na akakutakia kila laheri kwa sababu anakujua mwanae. Jamani, Juma ni mbea. Juma utakuja kutoka jicho.
Kwa na okay. Mambo live haya.
Live live.
Msalie mtume.
Live live.
Ha? Msalie mtume wewe.
Nani kapiga hapo live?
Tena mate chini Dida.
Wewe unafikiri napiga nani?
Nani kapiga live?
Juma.
Nani kapiga live?
Mama.
Ni mama.
Sema ukweli Zuchu.
Wewe sema ukweli Zuchu.
Sisi tumeona.
Zuchu sema ukweli.
Mama.
Dida ukuwepo, malaika wako alikuwepo.
Dida ukuwepo mara yako ulikuwa wewe Dida huko.
Kampigia live.
Huko sasa kumbe.
Amemwambia nini?
Kapiga simu.
Kaambia na interview.
Kaambia niko
Kashaingia kwenye interview.
Ni hatari sana.
Jamani, huyo ni Diamond Platnumz live.
Alipiga alimpigia WhatsApp call, video call, akamwambia niko kwenye interview. Umeshafika mama? Umeshafika? Jamani, hapa West kuna kitu kweli ndugu yangu, mbona wanatutisha? Mbona wanatutisha sana?
Lakini yote na yote tu tuseme kwamba bwana Zuchu mwenyewe anasema kwamba ni usiku sijui wa show yake. Kina Juma Lokolo anasema ni ndoa kwa taarifa za ndani. Sasa yote na yote tusubirie nanili hiyo tarehe 14 ndo siku ambayo nadhani ubishi wote ya utamalizika.
Siku yenyewe ifike tarehe 14 itamalizika kabisa.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.